Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kutengeneza chapati laini, nzuri, zenye kuchambuka na zenye ladha nzuri. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, utachukua sehemu yako ambayo utakwenda kukandia, utaweka kiasi cha unga ambacho umekusudia. Mimi leo nimeweka kiasi changu hiko cha unga, nikaweka kijiko kimoja cha chumvi na kijiko kimoja cha sukari na ndo nachanganya. Na baada ya kuchanganya kama hivyo, ninachukua kijiko kimoja tena cha mafuta, naweka kijiko cha mafuta, nachanganya katika unga wangu ambao nimechanganya chumvi, nimechanganya na sukari. Hii sukari ninaweka pia ili ilete ladha. Kuna testi fulani unaipata utakapokuwa umechanganya chumvi na sukari. Kwa hivyo nimeweka kijiko kimoja cha chumvi, kijiko kimoja cha sukari na vijiko viwili vya mafuta katika unga wangu, na hapa sasa ninachanganya vizuri. Kwa hivyo ninachanganya vizuri. Baada ya kuona kabisa umechanganyika vizuri, unaanza kuweka maji kiasi kidogo kidogo. Haya maji ni ya moto jamani. Siri mojawapo na ya kwanza ni hii, ili kuweza kupata chapati ambazo ni laini, ni nzuri, ingawa si lazima sana, lakini ni vizuri ukatumia maji ya moto au ya uvuguvugu. Namaanisha maji ambayo tayari umeshaweka katika moto na yakapata moto. Kwa hivyo maji niliyotumia hapa ni haya ya uvuguvugu. Na baada ya hapo ninachanganya unga wangu, ninakanda. Umeona ulipofikia ni laini, sio mgumu sana, sio laini sana kama hivyo ulivyoona. Halafu ninafunika kwa muda wa dakika 10 ili ujiachie kidogo. Baada ya dakika 10 unatoa unga wako, unaanza kukata madonge. Kata staili yoyote ambayo unataka kutegemea na idadi ya chapati ambazo unataka zitokee, kiasi kinachotegemeana na wingi wa unga wako. Kwa hivyo ukitaka ziwe nene ama ziwe nyembamba ama saizi ya kati ni wewe sasa. Kwa hivyo hii haina sheria yoyote. Mimi nimekata madonge yangu na naendelea kutengeneza mengine, naendelea kukata hivyo. Baada ya hapo utaanza kusukuma donge moja moja. Utaanza kusukuma donge moja moja. Nyunyizia kibao chako cha kusukumia unga kidogo, halafu unaanza kusukuma kwa jinsi hii ili uweze kupata chapati. Utafanya hivi katika madonge yote yaliyopo ambayo utakuwa umeyapata. Kwa hivyo baada ya kusukuma kama hivyo, chukua mafuta sasa. Chota mafuta kwenye kijiko, pakaza ile chapati ambayo tayari unakuwa umesha isukuma. Pakaza kiasi ambacho yani chapati yote sehemu zote iwe imepata mafuta. Kama haitoshi unaongeza tena kidogo. Kwa hiyo hakikisha sehemu zote zimepata mafuta. Haya mafuta tunayopakaza kwenye hii chapati ni njia nyingine ya pili ambayo inasababisha chapati iwe laini na ichambuke. Kwa hivyo tunaweka mafuta haya, jinsi itakavyokuwa inakaa na mafuta ndio inafanya ule unga unaanza kulainika. Hakuna sababu ya kuweka kwa masaa mengi, hapana. Tumia tu njia hizi, utaona chapati zako zinakuwa nzuri. Kwa hivyo baada ya kupaka mafuta unakunja kama hivi nilivyokunja na kisha unaweka pembeni. Utafanya hivyo katika madonge yote. Kila donge unachukua unasukuma kama hivi, unaweka mafuta, unakunja, unaweka pembeni. Hivyo hivyo mpaka madonge yote yatakapokuwa yamekwisha kabisa. Kwa hivyo utafanya staili hiyo moja kwa moja, moja kwa moja mpaka mwisho utakapokuwa umemaliza kabisa. Ukiona kijiko kimoja haitoshi, unaongeza, unaongeza mpaka utakapoona chapati yote imepakaza mafuta kama hivi. Chapati zako zitakuwa ni nzuri, ni tamu na zinakuwa na ladha nzuri kwa kweli. Angalia mpaka mwisho, halafu utaona jinsi ambavyo tutakuwa tumefikia. Haya, baada ya hapo unachukua sasa, unaweka pembeni, utaziweka kwa muda kidogo kama nusu saa ziendelee kulainika kidogo. Baada ya hapo utaanza kuchukua donge moja moja, unasukuma iwe chapati sasa. Iwe chapati ile ambayo unataka iwe na muonekano mzuri. Sukuma chapati yako tena. Hapo utaanza kuchukua donge moja moja unalisukuma. Hapa sasa tunakwenda kuzipika chapati zetu. Baada ya kuzituliza na kuzifunika tena yale madonge, baada ya kupaka mafuta tukazifunika pembeni kwa muda wa nusu saa. Halafu ndo sasa ukachukua donge moja moja unasukuma, tunaanza kupika. Sasa siri nyingine iko hapa. Umeona hivi?
Unapoweka chapati katika kikaango cha mafuta, iache mpaka pale utakapoanza kuona inaanza kuvimba vimba. Iache hivyo hivyo mpaka utaona inapoanza kuvimba kama inatutumka hivi, pale ndio uigeuze. Ugeuze tena upande wa pili kabla hujapaka mafuta. Baada ya hapo sasa ndio unaanza kupaka mafuta. Kama pande zote tayari zimeshatutumka, unaanza kupaka mafuta. Ile kuvimba vile inasaidia ile ngozi ama ile layer ya chapati, yani inaiva vizuri, zinakuwa zinajiachia sasa, zinaachana. Lakini ukiwahi kuweka tu chapati na kuanza kupaka mafuta, hiyo utawezi ukapata chapati laini. Hiyo ni siri nyingine. Lakini pia kuna siri nyingine ambayo ni ya moto. Hakikisha moto wako unakuwa ni wa kiasi cha kadri, kiasi cha kati. Naweza nikasema sio mwingi sana wala sio mchache sana. Usiwe moto mdogo. Moto ukiwa ni mdogo kwa vyovyote vile, hata kama umefuata hatua zote za kutengeneza chapati, bado chapati zako zitakuja kuwa ngumu tu. Zitakuwa ngumu kwa sababu zinakuwa zinakaa pale muda mrefu, inakuwa kama inakauka hivi, kwa hivyo itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo hakikisha moto wako unakuwa ni mwingi kidogo, usiwe mwingi sana kiasi cha kuunguza. Kwa hivyo njia nyingine ni hiyo. Lakini pia njia nyingine, wengine wanapenda kupika kama hivi ambavyo nimeanza kupika mimi, kwa kuzikunja, kwa kukunja katikati vile. Ile inasaidia kufanya chapati iweze kuiva pande zote mpaka hapa kwenye binding, mpaka kule pembeni kabisa, kwa sababu itakuwa inakaa katikati ya flampeni yako. Lakini pia sio kwamba ni sheria kwamba lazima upike hivi ukiwa umeikunja, ila wengine wanapenda kupika hivi kwa sababu hiyo niliyokuambia ya kwamba inasababisha chapati inaiva pande zote kwa urahisi, kwa kuwa inakuwa ipo katikati ya flampeni mpaka sehemu ya pembeni. Lakini pia unaweza ukapika chapati bila kuikunja, na nitaonyesha njia zote mbili. Hii hapa nimeonyesha njia ya kwanza, hii ya kukunja. Baada ya hapo unaifungua hivi, unakunja upande wa pili na yenyewe, alafu unaanza kunyunyizia tena mafuta kama hivyo. Ukishanyunyizia mafuta hapa unapaka kama hivi ninavyofanya mimi, unapakaza mafuta, unageuza upande wa pili na kwenyewe unanyunyizia mafuta, unapaka, basi unakuwa unaiacha hivyo inaendelea kuiva. Lakini kwa kuwa ilikuwa imeshaanza kuvimba vimba, utaona chapati zako mwishoni utapata chapati ambazo ni laini nzuri. Tutakwenda kuona mwishoni ambapo tutakuwa tumemaliza chapati zetu zitakuwa zinafananaje. Unisamee kwa sababu mwanga, naona mwanga sio mzuri sana wa video yetu, lakini ninashukuru kwa kuwa wewe ni mwelewa vizuri, unaelewa vizuri jinsi nilivyoelekeza hatua zote, na ukienda kujaribu utafanya vizuri zaidi kuliko mimi. Na hapa nimemaliza chapati hiyo, na hii chapati ninayoweka sasa hivi, hii sitaikunja. Ninakuonyesha kwamba tunaweza tukatengeneza njia zote mbili na bado tukapata kitu kilicho sahihi. Sio kanuni kukunja, bali ni vile ambavyo mtu unapenda. Kama hivi sijaikunja na bado inaendelea tu kuwa nzuri. Kwa hivyo nitaendelea kuisubiria mpaka ivimbe pande zote mbili, halafu ndo nianze kupaka mafuta. Kama hivi ambavyo unaona. Zikishavimba pande zote mbili, umeona ambavyo inaanza kututumka hivi, ndio inavyotengeneza layer ndani. Kama hivi tayari, hapa unaweza sasa ukaanza kupaka mafuta. Unanyunyizia mafuta ya kutosha, unapaka kote. Halafu unaanza kugeuza upande wa pili mpaka utakapopata brown. Unaendelea hivyo mpaka chapati zako zote zitakapokuwa zimekwisha. Utakapomaliza utaona matokeo yako mazuri ambayo sasa utayafurahia. Mimi nataka uangalie mpaka mwisho, alafu tuanze kuzitesti tuone, je, ni kweli laini? Ni kweli zimekuwa vile tulivyokuwa tunataka? Au zitakuwa zimekakamaa? Au zitakuwa ni ngumu? Kwa hivyo tutaangalia mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha. Lakini wakati huo tunaendelea kuangalia chapati zetu jinsi ambavyo zinakamilika. Ninakuomba kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika simu yako hapo. Utakapobonyeza hilo neno subscribe, itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Utakapoibonyeza na hiyo kengele, hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha mara kwa mara.
Yaani kila nitakapokuwa nikirusha video mpya, wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imeingia. Kwa hivyo inakuwezesha wewe kupata manufaa ya video zingine ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi. Baada ya kusema hivyo, ninaomba kama wewe ni rafiki yangu mzuri, ninaomba ushare kwa rafiki zako pia, share kwa ndugu zako, share kwa wote unaowapenda, nao waweze kuangalia video hizi na waweze kufaidika. Umeona chapati yetu jinsi ambavyo imekuwa ni nzuri, imevimba vizuri, imekuwa ni nene. Yaani jinsi ambavyo unaiacha inaendelea kuvimba, inaongezeka hata ukubwa, inakuwa ni laini. Hata jinsi ambavyo unaigeuza unaona kabisa yani haijakakamaa. Umeona eh? Kwa hivyo hapa tunakuwa tumemaliza, na sasa ni lazima tu test, lazima tuangalie. Umeona jinsi ambavyo ni laini, hata inajiachia tu laini. Ninashindwa kwa sababu ni za moto sana, lakini ni laini, hata mwenyewe unaweza kuona. Ona ambavyo zinajiachia, zimekuwa na nani nzuri. Chapati hizi umeona zinavyochambuka vizuri. Ni laini, ni tamu sana. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.